Whatever you value, you will give it time. Whatever you do not value, you will not have time with it, to it. Maana hii inanikumbusha mtu mmoja ambaye alikuwa na changamoto sana, lakini baadaye Mungu akamtokea, baadaye Mungu akamstawisha, baadaye akawa mtu mkubwa, baadaye akawa sijui meneja, sijui nani huko kwenye makampuni ya watu, sijui wapi. Ana mapesa, ana gari, ana maisha. Bwana, mbona huonekani? Ulikuwa mtu wa maombi, mbona huonekani hata kwenye ibada siku hizi unakutia moja moja? Oh, tuko pamoja bwana, niko pamoja na nini kiroho, msio na wasiwasi. Akapata kansa, na kansa ina stages kadhaa. Kuna stage ikifika, madaktari wanasema this is point of no return, yani hapa ni muujiza tu, hata mionzi haiwezi. Kuanzia hapo maombi ya alfajiri yupo. Tangaza maombi ya mnyororo wa kwanza kunyosha mkono, mikesha yote yupo. Chochote usichokipa thamani huwezi kukipa muda. Chochote unachokipa thamani utakipa muda wako. Ndio kanuni. Ukiona mambo ya Mungu huyapi muda wa kutosha, ni kwa sababu thamani ya mambo hayo ya kimungu ni ndogo kwenye moyo wako. Lakini mambo haya ya kimungu yakiwa na thamani kubwa kwenye moyo wako, you will find a way to give it time.